Napenda natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata shingo ya pembe nne ama ya debe pana. Kwanza kabisa utakunja kitambaa chako mara mbili namna hiyo. Baada ya hapo tutapima bega. Kwa mfano bega ni inchi 8. Inchi 8 iko hapa. Tukashusha inchi moja yetu maeneo haya. Kwa tutaunganisha kuja hii sehemu ya shingo namna hii. Baada ya hapo tumepima kwa paa yetu labda ya 7, tukaipima tena hiyo 8 huku. Kwa hiyo tutairudisha hapa hii sehemu, halafu hii ndo kwa paa yetu. Naona. Kwa hiyo kwa shingo pana ya debe unaachia huku sehemu ya bega, kutoka sehemu ya bega kuja sehemu ya shingo unaweza ukaachia inchi 2 au mpaka inchi 1 kwa sababu ni pana. Kwa hiyo kwa mimi hapa kwa mfano naachia inchi 2.5. Kwa hiyo upana wa shingo utakuwa ni 5.5. Alafu baada ya hapo nashusha tena inchi 5. Kwa hiyo hiyo 5.5 na huku pia naipima 5.5. Kwa hiyo naunganisha namna hii na hapa naunganisha namna hii. Baada ya hapo nakuwa nimepima kifua changu labda ni 10 baada ya kugawa kwa 4, na hafu labda ina urefu wa 14 hapa, na tumbo labda iko ina 7.5 ama ina 8. Kwa hiyo utaunganisha kutoka huku kuja hii sehemu. Basi tukate tuione shingo yetu itakavyoonekana. Kwa hiyo hii ndio shingo yetu kama mnavyoiona. Kama jina linavyosema ni shingo ya debe pana. Kwa hiyo mnaweza kuiona ilivyo pana, huku unaweza kuweka mkono wote unaojisikia wewe. Basi somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asanteni.